Masala ya kutumia kijiwe kwamba mtu akisujudu aweke kwenye paji la uso. Sasa swali, Mtume Muhammad sallam kwani ametuamrisha kusujudu si kinachogusa uso au kinachogusa ardhi? Wakati wa kusujudu ni kiungo kimoja au ni viungo saba? Yaani wakati wa kusujudu tunasujudu na kiungo kimoja au viungo saba? Ni saba. Sasa kama ni saba, mbona kijiwe kinawekwa usoni peke yake, kwenye paji la uso tu? Kwenye miguu hatuweki vijiwe, kwenye mikono hatuweki, kwenye magoti hatuweki, na tumeamrishwa kusujudu katika viungo saba kwa hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa kama viungo ni saba, ilikuwa hawa watembee na vijiwe vingapi? Saba, ili kila sehemu uweke, au sivyo? Lakini wewe umejiamulia, kwa sababu ni vitu vya kujitengenezea mwenyewe. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam man amila amalan laysa alayhi amruna fahuwa raddun, man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fahuwa raddun, yote ambaye atakayefanya jambo ambalo halipo katika dini hii fahuwa raddun, ay mardudun alayhi, atarudishiwa mwenyewe. Ukifanya kitu hakipo katika dini, hakijafundishwa na Mtume Muhammad sallam, utarudishiwa mwenyewe. Kwa hiyo hoja hapa sisi tunataka wewe utoe hadithi au aya au Mtume Muhammad sallam wapi imethibiti ameonekana na swali juu ya nini, ya kijiwe. Basi hakuna, kwa sababu Mtume Muhammad sallam hiyo Husainia yenyewe mpaka baada ya kifo cha nini, cha Hussein ndio kijiwe kimepatikana. Kwa hiyo Mtume Muhammad alikuwa kashafanya nini, kashaondoka. Kwa hiyo utapata hadithi hiyo? Huwezi kuipata. Kwa hiyo inshallah taala ni juu yetu haya mambo yanayozagaa yanayosumbua, sio kila kinachosemwa kwamba ni cha Uislamu basi na watu wanafanya nini, wanaingia hey, hii Uislamu bwana, Uislamu. Sasa mwisho wa Ashura imeonekana ni siku ya kifo cha nini, cha Hussein. Kwa inshallah zina juu yetu kuwazindua Waislamu ili wapate kuelewa, na ukienda huko katika kusikiliza hayo mawaidha, si tuseme tuite nini, maneno yanayotolewa huko, utakuta ni masahaba tu wa Mtume Muhammad sallam wengi ambao Allah subhanahu wa ta'ala amesema radhiallahu anhum wa radu anhu, utakuta wengi wanalaniwa huko, kina Abubakar Siddiq, kina Umar al-Khattabi, kina Mama Aisha, kina Muawiya na wengi wengineo, utakuta wanatolewa lana na watu hao, mpaka utajiuliza hawa watu kwa dini yao dini gani? Kwa hiyo inshallah taala tumependa kuzinduana katika mambo kama hayo. Allahumma ij'al jama'ana hadha jam'an marhuma waj'al min ba'di tafarruqan mu'ayyadan ma'suma wala taj'al fina wala ma'ana shaqiyan wala mahruma. Allahumma inna nas'aluka mujibat rahmatik wa zaima maghfiratik wa salamata min kulli ithmi wal ghanimata min kulli birri wal fawza bil janna wan najata min an-nar. Allahumma rabbana la tada' lana dhanban illa ghafarta wala hamman illa farajta wala maridan illa shafaita wala daynan illa qadayta wala mayitan illa rahimta wala hajata min haji dunya wal akhirah hiya laka ridha fiha salah illa qadayta ya satara rabbal alamin. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillah.